Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much for tuning into my YouTube channel. I love you so much, watu wangu. And so now guys, tunaona chenye kinaendelea kwa Senior Dave, and what we need it to pray, to pray so hard, even fasting. Hapa sasa tuko pale, unaona guys, ile maombi yenye watu waliomba Senior Dave akiwa Lamu, we need to pray more than that, sababu hii vita ni ya watu wenye wanajua Senior vizuri. And so guys, nikiangalia huyu mwanamke, this is the wife to OCS. Ndio huyu tunaona hapa na nguo za red zina shine kama hizi zimetengenezwa na damu. Huyu mwanamke nakumbuka akikaa chini kwa Senior Dave na sahani kukula kama tu vyenye Charles alifanya. Charles kufika kwa Senior Dave alifika akiwa njaa. Charles kufika kwa Elvis alifika akiwa njaa. Huyu na yeye amefika akiwa njaa. Swali langu nikajiuliza, wanakuanga wamepewa masharti that wakifika pale wanafaa kukula kwanza, ama ni kwa nini wote wanaitishanga chakula? Kitu ingine, huyu mwanamke alikuwa pale akiomba msamaha, tukaona hadi akiomba na guys, nikasema that hata shetani anajua maombi, hata shetani anajua maandiko, maana shetani pia alikuwa mfuasi wa Mungu, lakini akamkana Yesu Kristo. So shetani pia anajua maombi, lakini ina determine na ile maombi wakati shetani anaisema, anaitoa tu kwa mdomo ama kwa roho yake ndani. Saizi ndio huyu mwanamke ameanza kuangaisha Senior Dave na Freddy. And Freddy saw it coming. Na akasema huyu tunampa chakula na atarudi kutuangaisha. Ndiye huyu hapa tunaona akikunya kwa ofisi ya Senior Dave. Ndiye huyu hapa tunaona akipaka viti mafi kila kona. Mchawi, mchawi mkubwa huyu. Aliwafuta kabisa, aliwapembeleza, alifuta Freddy mpaka Freddy akaweza kufika pale. Na hata hiyo uchawi mtu aliichangia sana ni yeye. Hivyo tunamuona akirukaruka, hivyo tunamuona akifanya venye anafanya, the same same thing alifanya kule. Hacha aendelee kuita miungu yake, lakini miungu yake haina nguvu. Hiyo miungu Bwana Yesu Kristo akiguruma itainama. Hii ni vita yenye haihitaji bunduki, haihitaji ngumi. Hii ni vita ambayo inahitaji tu kupiga magoti na kumlilia Mungu. Guys, tuzidi kuomba. Tukilia kilio haitatusaidia, lakini tukiomba maombi, maombi ndio kila kitu. Wanafikiria wamewin, lakini they will get ashamed of themselves, sababu hii vita itaisha, na tunangoja tuone ikiisha watakuja na nini tena. Wamejaribu kumfunga Senior Dave, ndio hao wamejaribu kumroga DCI, na ndio hao sasa wanarukarukia kwa viti za Senior Dave, ati ndivyo Senior Dave aweze kuisha. Tumeona waganga wengi kwa hiyo ofisi. Tulikuwa na Ngũkũ wa Ngũri mwenye tulikuwa tunaogopa sana. Lakini sasa kama tuliwezana na Ngũkũ wa Ngũri, je, huyu mwanamke mwenye anaonekana hata hana nguvu? Mimi guys, sijui kama mnaona venye naona huyu mwanamke hana nguvu. Nguvu zake ni kidogo sana. Nguvu zake ni kidogo sana. Ni hilo linguo tu amevaa hapo likamake watu wakaogopa, lakini ana nguvu kama zenye zilikuwa na Ngũkũ wa Ngũri. Na kama za Ngũkũ wa Ngũri zilitii, hata hii itatii. Tumeona kunguni zikipitia kwa ukuta ya Senior Dave kama njia ya uchawi. So hizi ni vitu zote tumeona. Mimi kwangu sishtuki.
Guys, sishtuki hata kidogo, hata sina wasiwasi, sababu najua ili ni jambo tu tunahitaji kupeleka mbele za Mungu. Ili ni jambo kidogo tu tunahitaji kumwambia Mungu. Hii vita sio yetu, hii vita sio ya Senior. So hata tukimuona akipayuka hapo akisema familia ya Senior itaisha, hii ofisi hatawahi fanya kazi nini nini, haitushtui. We mwenye uko hapo unashtuka, sijui unashtuliwa na nini. Mwenyezi Mungu ako na nguvu zote, na hizi miungu zote zitatii, na najua Fredi atarudi nomo, najua Fredi atarudi sawa, najua Fredi atakuwa sawa sababu ya nguvu za Mwenyezi Mungu. Lakini wakati mwingine Fredi na Senior Dave, mkisikia dhamiri ikiongea, tii hiyo dhamiri, sababu dhamiri ya mtu inaongeanga ukweli. Lakini jua mkujua, saizi mumejua, ni venye mumesoma in a hard way. Lakini if they were plans of God, if kama mission ya pili ilikuwa hii, if kama mission ya kwanza ilikuwa hii, Mungu atatuwezesha kuishida, sababu najua Mungu amewashika mkono. Hakuna kitu itafanyikia Senior na Freddy ataweza kurudi normal. We just need to pray for them, guys. Huyu mwanamke atashindwa pale, venye tu alijileta pale, hivyo hivyo tu ndivyo atajitoa. Mtu anachoka tu akidansi akidansi akidansi, mtu anachoka hadi tumbo, anachoka hadi kiuno, akimsifu shetani, na ni shetani mwenye hawezi akampea anything. So painful, so painful, guys. And so guys, tuzidi kuomba na wapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.